Miungu ambazo ni kazi ya mikono ya wanadamu. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Swali la kwanza ya kujiuliza, Mungu wa kweli anakaaje? Ndio mimi nifaidike na ndio mimi nisimame, ndio nipate nguvu katika ministry. Kwanza nilichunguza Mungu wa kweli ako namna gani. Praise the name of the Lord. Wanadamu wanaweza kuja na miungu zao ambazo zinaweza kuwa zinafanana na Mungu wetu, lakini sio Mungu, lakini wakakuchanganya ukasahau na ukatoka katika njia ambazo Mungu wa kweli ameweka. Praise the name of the Lord. Akili zetu zinaweza kutuchanganya na tukatoka kwa zile njia ambazo Mungu wa kweli ameweka. Dini pia nayo ikakuta ikachanganya watu wa Mungu, wakasahau yule Mungu wa kweli ako namna gani. Dini zingine zimefunga kondoo wa Mungu ama watu wa Mungu wamefungwa na sheria na amri za dini, wakatoka nje ya Mungu bila kujua. Siku ya leo nimeleta habari ya kwamba Mungu wa kweli ndio ule Mungu anaokoa. Isaya 10:10, Yeremia 10:10, sorry. Mungu wa kweli, Mungu wa kweli ndio huwa anakomboa. Wacha kwanza tuangalie Mungu wa kweli. Haleluya! Mungu yule wa kweli ambaye ametuweka mahali hapa, ambaye tumekusanyika mahali hapa kwa sababu yake, tuinue jina lake, tulitukuze, tumuinamie, tumulilie, ndio atusikie, ndio atupiganie, ndio atufungulie milango. Huyu ndio amefanya tukae mahali hapa, na Mungu ako hai, ako na mikono. Ndio maana ukilia anaweza kushika na kuinue juu. Mungu ako na masikio, unapolia anakusikia na anabadilisha hali ya maisha yako vile umekuwa uking'ang'ana. Mungu ako na miguu, Mungu anatembea, anatembea kila mahali, anatembea katika nyumba yako. Praise the name of the Lord. Jeremiah 10:10. Kaa chini, kaa chini tu.
Yeremia mlango wa 10 na mstari wa 10.
Haleluya.
Nasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Bali Bwana ndiyo Mungu wa kweli,
ndiye Mungu aliye hai,
ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake
Mbele za ghadhabu zake
nchi yatetemeka,
nchi yatetemeka,
wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake.
wala mataifa hauwezi kustahimili hasira yake. Haleluya, haleluya. Mungu yule ametuweka hapa ni Mungu wa kweli na aliye hai. Sisi tunaabudu Mungu wako hai.
Amen.
Wanadamu wamechanganywa na mafundisho ya wanadamu ambao wako katika miungu zao, wakachanganya wanadamu, wakachanganya watu wa Mungu, watu wa Mungu wakatoka kwa njia. Ndio maana siku ya leo ninauliza, Mungu wa kweli ndio yupo na tumemjua, ako katika Biblia zetu.
Amen.
Rudia.
Yeremia mlango wa 10 na mstari wa 10. Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Simama. Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Ndiye Mungu aliye hai,
Na ndiye Mungu aliye hai,
mfalme wa milele.
mfalme wa milele. Mungu ndio hako hai. Akuabudu Mungu ambao unajua kuna watu wanabeba miungu zao kwa mifuko. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wengine wakibeba miungu zao kwa mfuko, Mungu wetu naye anang'ang'ana kutubeba. Wengine wakiabudu miungu zao, wengine miungu zao zikiwaomba wawaombe, Mungu wetu anatuombea. Yesu akasema, mimi nimeenda mbinguni, mimi nimeenda mbinguni kuwatengenezea makao. Kwa hivyo Mungu wetu anatengeneza makao.
Amen.
Yesu akasema, mimi ndiye mwombezi wenu. Watu wengine wanaombea miungu zao, lakini Mungu wetu anatuombea.
Amen.
Yoshua akaona Mungu ali hai na wa kweli ako katikati yetu. Haleluya! Yoshua akaona Mungu aliye hai, aliye hai na wa kweli ako katikati yetu. Akaambia wana wa Israeli, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu ambaye ni wa kweli ako katikati yetu. Yoshua 3:10. Yoshua 3:10. Haleluya! Mungu aliye hai atatoka ndani ya watu wake, ataishi kupigania watu wake, atasimama na watu wake. Lakini miungu ambaye ni kazi, ambaye ni kazi na akili za wanadamu, oh, kazi yao ni kusababisha madhara, kazi yao ni kusababisha wewe uachwe na Mwenyezi Mungu ambaye ni wa kweli.
Amen.
Joshua 3:10.
Nitasoma.
Yes.
Yoshua akasema,
Yoshua akasema,
kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai
kwa jambo hili mtajua Mungu aliye hai kati yetu,
kati yetu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu mtoa. Samahani, naomba nirudie.
Yes.
Yoshua akasema,
Yoshua akasema,
kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai
kwa jambo hili mtajua Mungu aliye hai yu kati yenu,
yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani.
Haleluya! Mungu aliye hai hako katikati yetu. Mungu wa kweli hawezi wacha watu wake, hawezi wacha watu wake, atawakomboa na dhiki zao na mashida zao.
Amen. Thank you, Jesus.
Haleluya! Nani anabarikiwa? Haleluya! Mimi napiga kelele, mnabarikiwa. Ni vizuri tujue Mungu yule wa kweli, usije ukadanganywa na wanadamu, usije ukajipata kwa siri za wanadamu.
Amen.
Wanadamu wamebeba miungu zao kwa siri, na wanadamu wana siri mingi. Haleluya, haleluya. Warumi 2:14, 16. Haleluya. Siri za wanadamu zitahukumiwa na Mwenyezi Mungu aliye hai, na hizi siri ndio zinasababisha wanadamu ambao wanatembea katika njia za Bwana wanajipata wametoka katika njia za kweli. Haleluya. Warumi 2:16.
Warumi mlango wa 2 na mstari wa 16.
Haleluya.
Lakini siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu,
Lakini siku ile Mungu atakayezihukumu siri za wanadamu
sawasawa na injili yangu
sawasawa na injili yangu Kwa Kristo Yesu.
kwa Yesu.
Haleluya!
Amen.
Siri za wanadamu ambapo ndani yake zimebeba miungu hazina maana, miungu ambayo si miungu. Haleluya! Zitahukumiwa na Kristo Yesu ambaye ni Mungu aliye hai. Haleluya! Mathayo 16:16. Mathayo 16:16. Mungu wa kweli. Haleluya! Ngai wa Mungu wa kweli, Mungu wa kweli. Na mimi najua ya kwamba yule Mungu tunaabudu ni Mungu wa kweli, na nina ushahidi ya kwamba ni Mungu wa kweli, kwa maana hawezi wacha watu wake hata wakomboa. It doesn't matter itachukua miaka ngapi, lakini Mungu wa kweli, kama kwamba Mungu atakuokoa, atakuinua, atakubariki na mali. Anasema ya kwamba baraka zake ndizo zimebeba utajiri.
Amen.
Ng'ang'ana utafute baraka za Bwana. Haleluya. Tusomee
Matthew 16
16.
16.
Yes.
Inasema hivi. Akawaambia,
Akawaambia,
nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
nani mwanena kuwa mimi ni nani?
Simon Petro akajibu
Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu anaambiwa na Petero, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Hiyo ni thibitisho ya kutosha. Mungu yule tunaabudu ambaye baba yake ni Yesu ako hai. Haleluya, haleluya. Yohana wa kwanza 5:20. Yohana wa kwanza 5:20. Yesu naye anatupa akili ambazo za kujua Yesu Mungu wa kweli. Haleluya! Yesu anatupa akili za kujua Mungu wa kweli.
Waraka.
Yesu anafunua, haleluya, akili zetu, mioyo yetu, tujue Mungu wa kweli. Tusomee Yohana wa kwanza 5:20. 20.
Oh, samahani.
Haleluya.
Nitasoma.
Yes.
Nasi twajua kwamba
Nasi twajua kwamba
mwana wa Mungu amekwisha kuja,
mwana wa Mungu ameshakwisha kuja,
naye ametupa akili
naye ametupa akili
kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
ni kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Amen.
Haleluya! Yesu anatupa akili za kujua Mungu wa kweli.
Amen.
Anasema atafunua akili zetu tujue Mungu wa kweli, akupe akili ya kujua Mungu wa kweli na kufunua akili ujue Mungu wa kweli. Haleluya, haleluya. Yule amelala anisalimie. Haleluya, haleluya. Sikia vile Mungu anasema Isaya 45:5. Haleluya, haleluya,
Isaya mlango wa 45 na mstari wa 5.
haleluya.
Nitasoma.
Yes.
Mimi ni Bwana,
Mimi ni Bwana Wala hapana mwingine
wala hapana mwingine. Zaidi yangu mimi
zaidi yangu mimi, hapana Mungu.
hapana Mungu.
Haleluya! Mungu anasema zaidi yake hakuna Mungu mwingine, kwa maana hizi miungu zingine tu ni kazi ya wanadamu. Zaidi ya Mungu aliye hai, zaidi ya Mungu aliye hai hakuna Mungu mwingine. Pati hakuna Mungu, hakuna Mungu mwingine. Na zile kazi Mungu ambaye ako hai amefanya, hakuna Mungu mwingine ambaye ni kazi ya wanadamu anaweza fanya. Mimi sijasikia Mungu wa kuchonga ati amebariki watu wake. Haleluya! Hebu sikia miungu ya wanadamu kile iko. Haleluya! Sikia tu vile wale watu wamemkataa Yesu, wale watu wamemkataa Mungu. Wameishi maisha mbaya, wanajitengenezea miungu. Yeremia 16:20. Wanadamu wanajitengenezea miungu ya kuwadhuru wenyewe, miungu ambayo ni ya kuwarudisha nyuma, miungu ambayo inafanya Mungu mwenyewe awache. Wana wa Israeli walipothubutu kuabudu miungu zingine, Mungu akakasirika, Mungu akakasirika, Mungu akakasirika, kwa maana wameamua kuomba Mungu miungu zingine. Mungu hapendi watu ambao ni wake wanaabudu miungu zingine. Amua kama ni Mungu, ni Mungu wa kweli. Wanadamu wanafanya ibada, tabia zao, mienendo yao ndio inatufanya tujue yule Mungu wanaomwabudu. Leo hii namna vile unaongea, vile unatembea, wale unatembea na wao ndio watakufanya tujue yule Mungu ambaye umebeba. Tabia za wanadamu zingine ni za Mungu na zingine hazipendezi Mwenyezi Mungu. Yeremia 16:20.
Tasoma.
Yes.
Je, mwanadamu ajifanyie miungu
Je, mwanadamu ajifanyia miungu wasio miungu?
wasio miungu?
Mungu wa kweli akajua wanadamu watajifanyia miungu ambao sio wa kweli, na hizi miungu ambazo si za kweli, kumbe ni madhabahu wanaanzisha katika familia zao, wanaanzisha madhabahu ya mauti katika familia zao, wanaanzisha madhabahu ya umasikini katika familia zao, wanaanzisha madhabahu ya kuwarudisha nyuma, wanaanzisha madhabahu ya kuharibika, madhabahu ya kuharibu wao wenyewe.
Amen.
Kweli Mungu anajua wanadamu wamemwacha. Yeremia 2:13. Mungu anajua kweli wanadamu wamemwacha, anajua kuna wanadamu ambao wamemwacha Mungu, tabia zao hazipendezi mbele ya macho ya Mungu, tabia zao hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Anawaangalia hivi, anashangaa, hawa wamebeba nani? Wengine wanasema tuko na Mungu katika roho zetu, lakini tabia zao hazifanani na yule Mungu ambao wanasema. Haleluya. Yeremia 2:13. Yes.
Tasoma.
Yes.
Kwa maana watu wangu hawa
Kwa maana watu wangu hawa
wametenda maovu makubwa,
wametenda maovu,
Wameniacha mimi
Wameniacha mimi.
niliye chemichemi ya maji ya uzima.
Haleluya. Kuna wanadamu ama watu ambao bado wameumbwa na Mungu, lakini wamemwasi, wamemwasi. Isaya 1:2. Mungu analisha watu, lakini wanakataa yeye, wanamwasi, wanamkataa, wanaanza kubeba miungu zingine katika roho zao. Wewe upati bibi, upati bwana, upati watoto, lakini ni kwa sababu ya tabia zako na ule Mungu umebeba. Ukibeba Mungu wa kweli utapata bwana, ukibeba Mungu wa kweli utapata watoto, ukibeba Mungu wa kweli hautateseka, ukibeba Mungu wa kweli utaolewa, kijana utaoa, ukibeba Mungu wa kweli utasimama.
Hallelujah. Hallelujah.
Isaya 1:2.
Sikieni enyi mbingu,
Sikieni enyi mbingu,
tega sikio enyi nchi,
tega sikio la nchi,
kwa maana Bwana amenena,
kwa maana Bwana amenena,
nimewalisha watoto na kuwalea,
nimelisha watoto na kuwalea, na wao wameniasi.
nao wameniasi.
Wengine wanasema ndoa yangu iko na shida, kumbe wewe umeasi Mungu, kwa maana ule Mungu umebeba ni Mungu wa uongo, sio Mungu. Ukibeba Mungu wa kweli, ndoa yako itasimama, bwana yako atakuheshimu, mtaheshimu ndoa yenu, watoto watasoma, hakutakuwa na shida. Mkifanya ibada ya kweli ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu, ukipita zile njia ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu, hautapotea kamwe, hautakuwa na umasikini, laana zote zitaondoka. Mungu amelea watoto lakini wamemwasi, wamejaa kule kwa klabu, wengine wametoka dini fulani na wanadanganya kweli, pombe ni nzuri, kumbe pombe ni ibada ya sanamu. Haleluya, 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 haleluya. Warumi 1:24.
Nisome. Kwa ajili ya hayo
Kwa ajili ya hayo
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
waufuate uchafu,
waufuate uchafu,
hata wakavunjiana heshima miili yao.
hata wakavunjiana heshima miili yao. Wengine wanavaa vile wanataka, wakati Mungu akawaacha wakajivunjia heshima kwa miili yao. Mungu akawaacha wengine kwa sababu ya tabia zao mbovu, akawaacha wafuate uchafu. Endelea.
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
kuwa uongo, wakajisujudia
wakakisujudia
na kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba
na kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba
anayehimidiwa milele.
anayehimidiwa milele. Watu wameacha kweli wa Mungu wakafuata uongo. Ndio maana percentage kubwa wanapotea, vijana pale mitaani wanapotea, kwa maana Mungu alikasirika, kwa maana walisujudia, waliinamia miungu ya viumbe na akawaacha wafuate uchafu, wafuate uchafu, wakajivunjia heshima ya miili yao. Endelea hapo chini,
Oh, samahani. Haya, sasa nitarudia hiyo part nini yote.
enda mpaka 32, teremka mpaka 32 ya mwisho.
Oh, sawa.
Yes.
Hivyo Mungu aliwaacha
Hivyo Mungu aliwaacha
wafuatane na tamaa zao
wafuatane na tamaa zao za aibu.
za aibu.
Wako na tamaa zile wamebeba ni za aibu. Haleluya. Hebu nifungie mkono namna hii, sema hiyo sio yangu, hiyo sio mimi, hiyo sio mimi.
Hiyo sio yangu, hiyo sio mimi.
Nitafuata Mungu wa kweli, nitafuata Mungu wa kweli aliye hai, aliye hai, yule anakomboa, yule analisha watu wake.
Tafuata Mungu, tafuata Mungu aliye uhai, aliye hai, anakomboa, analisha watu wake.
Endelea.
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili.
kwa matumizi ya asili ya samahani, tarudia. Hivyo Mungu aliwaacha wafuatane na tamaa zao za aibu. Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
Hata wanawake wakabadilisha matumizi ya asili,
kwa matumizi yasiyo ya asili.
wakaingiana na matumizi yasiyo ya asili. Endelea.
Wanaume nao vivyo hivyo
Wanaume nao vivyo hivyo
waliacha matumizi ya
wasiacha matumizi.
mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakawakiana tamaa.
Hiyo si maisha. Haleluya. Hiyo si maisha. Hiyo si maisha. Ambia Mungu hutaki maisha hayo. Maisha hayo si maisha. Watu pale kwa dunia wanateseka. Mungu amekasirika na wao. Mungu amekasirika na wao. Wanafanya ibada za sanamu. Endelea hapo chini. Endelea chini.
Wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa,
Wanaume hata wa siku hizi hawafanyi kile kinafaa.
wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Wakapata malipo rohoni kwao, malipo ya upotevu. Wengine wamepotea na wanafikiri wako katika njia za Bwana. Wamepotea. Haleluya. Wapendwa, kuna watu wamepotea, kuna watu wamepotea, wanafanya vitu visivyofaa, vitu ambazo zimpendezi Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ukisikia vile wanafanya hapo chini,
Na kama walivyofanya kuwa zamani, na kama walivyokataa kuwa na Mungu
kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao.
Mungu aliwaacha wafuate akili zao. Sikia, ukiacha Mungu, ukifuatana na miungu zingine, Mungu anakuacha, unafuata akili zako, unafuata akili zako. Sema huyo sio mimi,
Sio mimi hapa.
Huyo sio mimi.
huyo asikuwe mimi, Mungu huyo asikuwe mimi. Mimi sitaki kufuatana na akili zangu. Ndio nikaona maisha pale nje ni magumu. Ni kwa sababu gani? Nikachunguza chunguza, nikapata ya kwamba watu wanafanya kulingana na akili zao. Mungu amewakasirikia, wanafanya vile wanataka, wanafanya kulingana na akili zao, wanafanya kulingana na mioyo yao. Mungu akakasirika, kwa maana wameabudu miungu zingine. Endelea.
Akili zao zisizofaa
Akili zao zilizofaa,
wayafanya yasiyowapasa.
wanafanya zilizofaa.
Niendelee. Wamejaa na udhalimu wa kila namna,
Wamejawa na udhalimu wa kila namna,
uovu na tamaa ya ubaya,
uovu na tamaa ya ubaya,
wamejawa na usuda na uuaji
na wamejawa na husuda na uuaji
na fitina na hasara.
na fitina na adhabu. Ndio maana naona wengine Wanaleta fitina mpaka kwa kanisa. Eh? Kila tangu unashangaa. Ako wapi yule anaitwa? Shika. Unashangaa watu kila mahali pombe wanauzia inapiga makelele, lakini hawaongei. Eh? Waongei, lakini kanisa ikienda kesha, haleluya, kanisa ikienda kesha, oi, wako nje fitina, hawa wanapiga makelele. Haleluya. Hakika hawa maisha, just imagine, Mungu aliongea. Juzi nimeongea na mmoja akaniambia pombe ni mzuri. Haleluya. Akasema pombe ni mzuri na pombe ni ibada ya sanamu. Galatians 5:13 na 5:20. Pombe ni ibada ya sanamu na inafunga watu. Hata wazee wengine hawasaidie boma kwa sababu ya madhabahu ya pombe. Imewakula wameisha. Na watu siku hizi wanataka kuambiwa habari ambazo zinawapendeza wao wenyewe, kile kinawapendeza katika nafsi zao na mioyo yao.
Watu.
Haleluya.
Amen.
Watu tuangalie masaa. Hebu sione. 20. Hao watu wanafanya ibada. Haleluya. Sasa tusikie ibada yao inakaa namna gani kwa miungu yao.
Haleluya.
Amen.
Galatians 5.
Ibada ya sanamu,
Ukiona koma unasimama, ndio watu wa Mungu wasikie. Haleluya. Ibada ya sanamu, uchawi,
uchawi, uadui,
uadui,
ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi,
ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, ushuda, ulevi.
usuda, ulevi,
Hebu sikia, ule.
ulevi,
Na mtu anakwambia ati ulevi ni mzuri. Sasa kama ni mzuri, kwa nini anaenda kulewa peke yake? Si aende na watoto wake wakalewe. Haleluya. Malizia.
ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia,
Nataka msikize vizuri hapo. Katika haya nawaambia,
kama nilivyokwisha kuwaambia,
kama nilipokwisha kuambia,
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
watu watendao mambo ya jinsi hiyo
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawataurithi ufalme wa Mungu. Na mtu anakuambia, analeta fitina nyumba ya Mungu ifungwe, kilabu iendelee. Ni kwa sababu Mungu amemwacha afanye kile kiko katika roho yake. Wapendwa, hatari iliyoko kwa hawa wako katika miungu zingine. Hebu sikia ndio tumalizie mistari tatu. Hatari, matokeo ya hayo. Ndio maana unaona watu wengi, mtu amegonjeka kwa ugonjwa kidogo, lakini kamemchukua, kamekula mali yake, kamekula mali yake, kamemaliza. Ni kaugonjwa kidogo, lakini kile amebeba katika roho yake ndicho akimsaidia. Baadaye anaanza kuita Mungu ambaye alimwacha afanye venye anataka. Yeremia 16:4. Yeremia 16:4. Injili ni chungu. Watu wengi wameangamia kwa sababu ya Injili. Paulo amepitia magumu. Anasema haya yote nimepitia ni kwa sababu ya kueneza Injili. Yeremia Akatupwa kwa shimo kwa sababu ya Injili. Wengine watumishi wa Mungu wakieneza habari, Wayahudi wakawaua, wakawakatakata kwa sababu ya kueneza Injili, kwa sababu Mungu wetu ni wa kweli na ako hai, anapenda kweli. Yeremia 16:4. Ghadhabu ndio hiyo, matokeo ndio haya ya kuabudu miungu zingine. Matokeo ndio haya ya kuabudu miungu zingine. Sasa
Watakufa kwa maradhi mabaya,
haleluya, ukiona koma unasimama, watakufa kwa maradhi mabaya.
hata samahani, hawatalihiwa wala hawatazikwa, watakuwa kama samani juu ya uso wa nchi.
Wacha nikwambie, watu wa namna hiyo wakizikwa, wanakutana ya watu wa namna yao, ndio wawaelezee uzuri wa watu wa namna hiyo vile walikuwa wanafanya. Nasikia mtu anasema huyu ni mtu mzuri na alikuwa anamcha Bwana, naye miaka 10 atakanyaga kanisani. Huyu ndugu, huyu bwana alipenda Mungu sana. Huyu ndugu, huyu dada alipenda Mungu sana, alikuwa anaenda kanisani, lakini baada ya miaka 10, hata miaka 10, 20 kuzaliwa kwake hajawahi kanyaga kwa dhehebu. Kwa hivyo wakati wao wa kushikwa ikifika, wanakuja watu saburi yao. Hatari tu haiko peke yake kwa klabu. Haleluya. Yeremia 56, ujue hatari haiko tu kwa klabu, haiko pale tu kwa dunia peke yake, hatari hata iko kwa kanisa. Ndio maana ukishajua Yesu amekuja akakupa akili ya kutambua Mungu wa kweli, usije ukapotea.
Watu wangu wamekuwa kondoo wa kupotea,
Watu wangu wamekuwa kondoo wa kupotea,
wachungaji wao wamewapoteza,
wachungaji wao wamewapoteza,
wamewapotosha milimani, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika.
wamewapoteza. Wale wachungaji wanaabudu Mungu sio wa kweli, wanapoteza watu wa Mungu, na hao ni wataenda kwa mazishi ya hao watu ambao wataliliwa, wanatangaza habari isiyofaa. Hebu imagine hao watu na kile tunaongea hapa kiko wale pale nje, hata wacha nje, mahospitali kuna wagonjwa ambao magonjwa yao haiponi. Haleluya! Na hiyo ugonjwa ilimpata kwa sababu ya kupita njia hazifai. Watu hao watapatwa na maradhi yasiyo. Siku moja nimeenda Thika level 5. Haleluya! Shukuru Mwenyezi Mungu uko na afya. Shukuru Mwenyezi Mungu uko kanisa. Shukuru Mwenyezi Mungu uko na mchungaji anakuambia ukweli. Mungu amewabariki. Kile niliona huko wapendwa ni kunyanyasika. Hebu imagine mtu anakaa hospitali miaka 2 in pain, 2 years kwa uchungu. Haleluya. 2 years, 2 years kwa uchungu, 3 years kwa uchungu. Wako hospitali Ni kugeuza kichwa, kugeuzwa, kushughulikiwa. Ai, mpendwa, Mungu anatupenda. Pale hospitali hauna kitanda. Dikiria leo, pale hospitali hauna kitanda. Na wale watu ambao hawatii maagizo ya Mwenyezi Mungu wamejitengenezea hospitali zao kwa maagizo yao, ambao hata ukipelekwa hapo, wengine wao umepelekwa hapo na kaukote kidogo, unakaa miaka. It is because of the altars. Madhabahu. Huko hakuna madhabahu ya uponyaji, kwingine hospitali zingine. Lakini enda hospitali, mwenye hiyo hospitali anamcha Mungu, tuone kama utakaa dakika 2. I know you know what I'm trying to say. Hospitali ambao huyo director ama usimamizi ama ushikwe na daktari anamcha Mungu, tuone kama utapona. Nikaenda hospitali mingi ya kwamba kata mguu, kata mguu, hii mguu ikatwe. Hata atachunguza ni nini, lakini anasema hii mguu ikatwe. Nikamwambia hapana, I'm serving a living God. Mungu, mbona uruhusu hii mguu ambayo itaeneza injili ikatwe? Itakaaje vipi nitaeneza injili nikiwa nimekalia wheelchair? Nikatafuta hospitali iko na watu wanamcha Mwenyezi Mungu, nikatibiwa na 500 na nikatoka, sikuwahi rudi tena. Ile mguu ambayo ilikuwa ikatwe, mimi sikuwahi rudi tena. Hata huyo alikuwa ananitibu, akaniambia wewe dama una Mungu. Niambia daktari, mimi sina kitanda hospitali, hata kufungwa lakini hicho ilikuwa imetoka hata imetoboka shimo hapa, ningefungwa inaitwa nini hiyo plaster, lakini haikinayo. Nikasema I'm safi, I live God. Chukua bandage, funga mimi, niambie nimepona. Imani tunayo, lakini hatuitumii. Wengine wako na imani ambayo imekufa, kitu ambacho hakihitaji kutumia pesa yako. Wewe uko na imani ya kukupigania, hiyo story inaisha, lakini una imani ambayo imekufa, haikusaidii. Haleluya.
Amen.
Kwani tunamwamini Yesu kwa nini? Amesema, if I heal you, you are healed. If I save you, you are saved. Kwanza nairudia, if I heal you, mimi nikikupona umepona. Wamama, it doesn't matter ile challenge iko pale kwa ndoa, haijalishi uliachwa. Unajua wanadamu pale nje wanasema mtoto amelewa na mama ni kichwa ngumu. Mimi kwa hii Biblia sijaona mahali mtoto amelewa na mama atakuwa kichwa ngumu. Atakuwa kichwa ngumu kwa ule mama amchi Mungu, kwa ule mama ambaye aleti watoto kwa njia za Mwenyezi Mungu. Watoto wako wakikaa kwa njia za Mwenyezi Mungu watakuwa kichwa ngumu aje? Kichwa ngumu ni watoto wakorofi, wabaya. Unasikia amenyang'anya mtoto wako switi hapa akinunua, mtoto wa fulani. Wapendwa, tukae katika njia za Mungu na tuinue jina la Yesu Kristo ambaye baba yake ni Mungu wa kweli, ambaye Yesu ni Mungu wa kweli. Tukae kiasili Ya kiungu. Tumpendeze Mwenyezi Mungu. Tufanye yale mambo ambayo itafanya Mwenyezi Mungu afanye kichwa namna hii. Hii habari nimepewa na Mwenyezi Mungu, nikuje niwaambie ndio muwapelekee. Haleluya. Haleluya. Nani atawapelekea? Hii ni habari Yesu Mungu amenipa niwape, muwapelekee wale wanaotokea. Mwombilie, mwambie kuna hatari. Haleluya. Mwambie waombe msamaha. Hata mimi nitaomba msamaha. Huenda nilikosea bila kujua. Huenda kuna mambo nafanya katika mwili wangu yasiyofaa. Watu wa mataifa wako na sheria yao. Hebu sikia, watu wa mataifa wako na sheria yao na inafanana na Torati, sheria za Mungu. Warumi 2:14. Watu ambao hampendi Mungu bado wako na sheria yao. Haleluya.
Kwa maana watu wa mataifa
Kwa maana watu wa mataifa
wasio na sheria
wasio na sheria
wafanyapo kwa tabia zao
wafanyapo kwa tabia zao, sikia imeanza, hawana sheria na wanafanya kwa tabia zao.
Kwa tabia zao yaliyo ndani yao.
Yaliyo ndani yao.
Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Sikia. Kuna watu wanakuwa sheria kwa nafsi zao. Asi watu wanapenda Mungu. Utajiwekea sheria. Haleluya. Utajiwekea sheria hadi kama unapenda Mungu. Mungu ameweka sheria zake, wewe uweke zako, unatoka kwa roho zako. Na then tunasema tunapenda Mwenyezi Mungu. Hata wakija hapa kanisani, haleluya, wakija hapa kanisani kwa sababu wanafanya zenye zinakaribiana na zile ziko kwa Torati, hautawaelewa. Haleluya. Mungu anatupenda. Haleluya. Ndio nimalizie. Leo sikuwa na mambo mingi, simameni. Tuongee mambo ya kumalizia. Naweza kata.